MBTV, dira ya maisha yako.
Na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Islam, hii itakuwa ni khutba endelezo la khutba iliyopita, na kwa wale ambao kwamba watahitajia kujua khutba iliyopita ilikuwaje, wanaweza ingia kwa channel yangu YouTube Sheikh Muhammad Bahero na wataifahamu zaidi. Ilikuwa tunaongelea mambo mawili ukiwa nayo basi Allah tabaraka wa taala atakupenda na utakuwa karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza tukaongelea ni ukweli. Tukiwa wa kweli tutapendwa zaidi na Allah, na ukweli ndio kitu pekee kitakachotusaidia siku ya Kiyama. Hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, hii ndio siku wa kweli watanufaika na ukweli wao. Ama jambo la pili ni jambo zito sana ambalo kwamba limekithiri kila mahali lipo, na hatuwezi ishi bila jambo hilo. Jambo la pili ni jambo ambalo kwamba ameasiwa nalo Mungu mbinguni, na pia ni jambo ambalo kwamba ni la kwanza kuasiwa Mungu ardhini. Jambo la pili ni jambo ambalo kwamba halijasalimika, kila mmoja yuko nalo, lakini wazuri wanalificha na waovu wanalidhihirisha. Nadhani hadi hapa mshalielewa ni jambo gani. Ni jambo linaloitwa uasidi. Hakuna binadamu ambao kwamba hana uasidi. Ndio kaona hata katika Qur'an tukiomba Allah atukinge na mambo, Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Mambo manne: min sharri ma khalaq wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Jambo la nne ambalo kwamba tunamuomba Allah tukinge nalo ni uasidi. Lakini Allah amesema wa min sharri hasidin, na shari za mwenye kuhusudu. Alafu ikaja idha hasad, pindi anapohusudu. Bimaana sote tuko na uasidi, lakini tumetofautiana. Huu uasidi tunautumia kwa kuudhihirisha ama tunauficha, au hatuufanyii kazi ama tunaufanyia kazi. Ndio ikaja min sharri hasidin idha hasad, shari za asidi pindi atakapohusudu. Sio yote hasidi anausudu. Waarabu wenye hekima wakasema la yakhlu aljasad min alhasad lakini alkarima yukhfihi wallaima yubdihi, haijasalimika mwili na uasidi, lakini mtu mzuri anaficha na anaudhibiti uasidi wake, lakini muovu anaudhihirisha na kuufanyia kazi uasidi wake. Anasema Sheikh Muhammad ibn Salah ibn Muhammad al-Budair, Imamu Khatib al-Masjid an-Nabawi al-Sharif, Imamu Khatib msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema inna hasida an-ni'ma la yurdhi illa zawaluha wala yasurruhu illa intiqaluha la yarda biqada'in wala yaqna'u bi'ata' idha nadhara ila man fawqahu fi ilmin au fi khuluqin au khalqin au malin au ay khislatin min khisal at-tafdhil i'tarada ala Allah fi mashi'atihi waghtadha min fadli llahi wa qismatihi. Hakika yoyote anayehusudu neema aridhii isipokuwa pale neema hiyo itakapoondoka. Yani asidi mtu mwovu mpaka wamewekewa martaba tatu. Hasad iko na martaba ngapi? Tatu. Ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ngazi ya kwanza ni mtu ambaye kwamba yuachukia neema uliopewa, yasikia vibaya kona waneemeka, huyu wa kwanza. Na wa pili mbaya kumshinda wa kwanza, yuatamani neema ile ikuondokee. Wa kwanza yuichukia, wa pili yuatamani ikuondokee, lini itamuondokea huyu? Wa tatu mbaya kushinda wote wawili waliotangulia, yeye yuachukia, yuatamani kuondokee, na yuatafuta kila njia awe ni sababu ya wewe kuondokewa na hiyo neema. Lakini jueni ya kuwa asiyetaka kuhusudiwa ni mtu aliyefeli kimaisha. Ukiwa wewe wataka kufaulu kimaisha, ndio juzi nasikia mmoja akisema, ukiwa wewe wataka kufika kilele cha juu na uwe na maendeleo makubwa, basi jiandae kuwavumilia watu watakaokuchukia bila sababu. Jiandae kuwavumilia watu watakaokuchukia bila sababu. Angalieni Adam alayhi salatu wassalam alihusudiwa na Iblis. Kwa nini amemhusudu? Alisema ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni mbora kumshinda yeye. Akaweka ubora wake kulingana na asili yake, lakini ameusahau ubora mbele wa Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum. Ubora uko kwa asili yako. Ingekuwa ubora wa kwa asili yake, basi Abu Lahab ni Mquraish, bashiru wa pepo. Na ingekuwa uovu wa mtu uko kwa asili yake, basi Bilal ibn Rabah ni Muhabashi, angebashiriwa moto. Lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni mchaji Mungu. Na ubora wa mtu wajulikana na moyo wake kuwa msafi, na uovu wake ni kuwa na moyo wake kuwa mchafu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kwa hiyo usiangalie asili yako, usiangalie wewe ni nani. Mimi ndo nimezaliwa Kilifi bwana, kwa nini ameachiwa yeye yule aongoze msikiti fulani, si mimi? Mimi ndo wa hapa, nimezaliwa hapa, nimesoma hapa, nimelelewa hapa, mimi ndo mbora, nina haki zaidi. Iblis pia alisema hivyo, lakini alisahau kwamba mbele ya Allah ubora si hivyo. Kuna mfalme mmoja ilikuwa yeye amezaa kutokamana na mke wake wa kwanza, na mke wake wa kwanza asili yake na familia yake ni familia ya kifalme. Mke wake wa pili ni kijakazi wake, ni mtumwa, slave. Amestarehe naye akapata ujauzito. Lakini huyu mfalme yompenda mtoto wa slave kuliko mtoto ambaye kwamba mamake ni mfalme, ametokamana na familia ya kifalme. Leo tutupige mfano wa kabila zetu hizi. Wewe utachagua kabila fulani useme mbora kwa sababu hili ni kabila bwana, na wengine utadharauliwa kwa sababu ya kabila yake, si ndio? Sasa huyu ni kabila mzuri, kisha ni mtoto aliotokamana na asili ya kifalme, na huyu mwingine kabila kanjanja na mtoto ametokamana na asili ya mtumwa. Sasa huyu mfalme akataka kumuonesha huyu mke wake mwenye wivu, kwa nini mimi nampenda huyu zaidi ya mtoto wako? Akamtuma waziri wake, akamwambia, waziri wangu, nenda kwa yule mtoto wangu nilimzaa na huyu mamake ambao kwamba anatoka katika familia ya kifalme, mwambie babako akifa kisha wewe ukawa mfalme, utanipa zawadi gani mimi waziri wako? Yule akamfuata akamwambia, babangu akifa mimi niko mfalme, nitakupandisha daraja, utakuwa mkubwa wa waziri wote, na nitakulipa pesa maradufu kushinda babangu aliyokuwa kulipa. Kisha baadaye akaenda kwa yule mwingine, na hii situation yote mamake mtoto yuwajua na yuwasikia na yuwaona na yuwaona majibu yanayotolewa ni gani. Alipoenda kwa yule mtoto wa kijakazi, Akaulizwa, babako akifa mimi waziri utanipa zawadi gani? Akaambia subhanallah, yani babangu afe kisha nikupatie zawadi kwa babangu kufa, kisha watarajia mimi nikulipe kwa sababu babangu amekufa? Hakuna raha ya kuishi sisi ikiwa baba yetu atatangulia kufa. Afadhali tutangulie sisi, umri wake uendelee ili aweze kuishi. Hapo ndo akaambua mama, ushagundua ni kwa nini nampenda huyu simpendi yule? Kwa hiyo wewe asili yako usijione wewe ni mbora kwa sababu wewe waona ni mbora. Kila mmoja amepewa kile anachostahiki, na kila mmoja amepewa na Allah, na kila mmoja Allah amejua huyu wafaa nimpatie nini na huyu wafaa nimnyime nini. Kwa hiyo Iblis anamwambia Allah, araaitaka hadha alladhi karramta alayya lain akhartani ila yaumi alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalil. Unamwona huyu yule mkirimu huyu, ukinichelewesha mimi hadi siku ya kiyama nitakiangamiza kizazi chake. Amemuhusudu. Dhambi la kwanza mbinguni, dhambi la kwanza ardhini ni hasad. Na kisa cha mtoto wake Adam na ndugu yake Habil na Kabil, alimuhusudu mwenzake akamuua. Kwa hiyo hasad inaleta mambo mingi sana, mambo mingi sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hasad inanyoa dini. Sisemi inanyoa nywele, inanyoa dini. Mtu akiwa hasidi atadhulumu, mtu akiwa hasidi atasengenya, mtu akiwa hasidi ataroga, mtu akiwa hasidi ataiba, mtu akiwa hasidi ataua. Yaani ukiwa hasidi madhambi yote si vigumu kwa kukufanya, utafanya tu. Ndio ukaona asli ya hasadi imetokamana kwanza na shetani, kisha ikasababisha mtoto wa kwanza wa Adam kuuawa na ndugu yake. Kisha hii hasad asli yake iko kwa Mayahudi na Manasara. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Hii ndo hasad. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tuitakase moyo wetu, tusiwe tukuhusudiana kila wakati. Subhana Malikil Quddus. Watu wote una uwezo wa kuwaridhisha, lakini hasidi ni ngumu kumridhisha, kwa sababu hasidi yeye mwenyewe yofanya ubakhili na kitu ambacho kwamba si chake. Yofanya ubakhili na kitu si chake. Mbona umepewa wewe? Kwani hicho niliopewa ulipokonywa wewe nikapewa mimi? Si Allah ndo amenipa? Sasa wasalullaha min fadli, muombe Allah fadhila zake. Hasidi yomchukia mtu ambaye kwamba hajamkosea. Wewe pale ukimwona mtu ameneemeshwa na Allah unamuhusudu, amekukosea nini wewe huyu? Eh? Au alienda kwa Mungu akamwambia, sikia Mungu, yule usimpe nipe mimi. Au Allah tabaraka wa taala alifanya budget, akiwapa nyote atafilisika, sasa mbidi ampendelee huyu amnyime huyu. La, kila mmoja amepewa ni haki yake, anastahiki na amepewa kwa wakati wake, kila mmoja na zamu yake. Hivi nyinyi muoni watu wengine siku za vishogoni walikuwa ni matajiri, sasa wao ndo maskini. Na wale si wengine siku za vishogoni walikuwa wakiuza kahawa, wasikia usimuone tajiri fulani bwana, yule alianza kuuza kahawa tu. Kwani yule aliyemtajirisha maskini si ndo huyo huyo anaweza mfukarisha tajiri? Na yule anayemfukarisha tajiri si pia ana uwezo wa kumtajirisha huyo fakiri? Kwa hiyo sisi inachotakiwa ni turidhike na yale Mungu ametukadiria, na tujue kila kitu Mungu ameshatupangia. Ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum. Hawa watu wao ndo wanagawanya rehema za Allah. Usimchukie mtu kwa kuneemeshwa, kwa sababu hauna jukumu la kumgawanyia, hauna jukumu la kumpatia. Yule aliyempatia haja kunyima wewe kwa kuwa amekusahau.
Yule aliyempatia haja kunyima wewe kwa sababu hawezi kuwapa nyote. Yule aliyempatia yule amejua huyu wastahiki apewe kwa uadilifu wake, na wewe wastahiki unyimwe kwa hikma yake. Kwa sababu kuna wengine wakipewa wataharibika na kuna wengine wakinyimwa wataharibika. Ndio ukaona hawa wamepewa na wale wamenyimwa. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Na lau Allah ingekuwa yuwateremsha riziki kwa waja wake na yuwatandaza, sote tunakuwa matajiri, sote tunakuwa na cheo kimoja, basi tungefanya ufisadi mkubwa katika ardhi. Nyinyi muonaje sote tuwe matajiri? Nani atakubali aoshe choo cha mwenzake? Nani atakubali awe maid kwa mwingine? Wewe tajiri jigambe na pesa zako wala vizuri, lakini choo chako utakachochafua ataingia yule maid akusafishie ili uje uchafue tena. Na dunia ilivyo duni, gari ya taka yasafishwa ili kabebe taka tena. Kwa hiyo ni sisi, kila mmoja mheshimu mwenzake na ajue katika dunia hii hakuna kitu kilichoumbwa kwa faida yake mwenyewe. Hakuna kitu kilichoumbwa kwa faida yake. Ng'ombe hajaumbwa ajifaidishe mwenyewe, jua halijaumbwa lijifaidishe lenyewe, wala mwezi hajaumbwa ajifaidishe lenyewe. Kila kiumbe ameumbwa ili amsaidie mwenzake. Jua latoa mwangaza ufaidike wewe, mwezi watoa mwangaza ufaidike wewe, umeko bahari ufaidike wewe na samaki. Kwa hiyo wewe ujue kwamba lazima ili wewe uwe wepesi kwako kufaulu mambo yako, kuwa sababu ya wengine kufaulu kwa mambo yao. Leo watu wengi wadhania wakienda mbio ya wenzao ya feli ndio wao wanafaulu. Huu ni ujinga. Ukienda mbio ya wenzako ya faulu ndo yako yatafaulu, lakini ukiwa ni sababu ya mwenzako yake kuharibika, basi kama utafaulu siku mbili alafu utakuja kuporomoka. Na siku zote anayeumia ni yule anayeanguka kutoka juu, si yule anayeanguka kutoka chini. Aliyesimama akianguka ataumia, lakini si sawa sawa aliyokuwa gorofani akaanguka. Sasa wewe usishukuru umemharibia mwenzako, ushakuwa manager katika kampuni, shekhe, ukuja kuporomoka wewe utajuta kwa nini nilimharibia yule. Na siku zote Allah kwa hikma yake na uadilifu wake amejalia kila unapohusudiwa ndo unazidi kuneemeshwa na Allah. Angalieni Yusuf alayhi salatu wassalam, alihusudiwa na ndugu zake, si ndio? Mpaka wakapanga namna ya kumuua. Njia ya kwanza sema uktulu Yusuf, ndugu hao tummalizeni. Njia ya pili alquhu ardhan yakhlu lakum wajhu abikum, mtupeni jangwani aliwe na mbwa mwitu huko, aketi mbali na baba yenu. Njia ya tatu alquhu fi ghayabati aljub, mtupeni katika kisima ambao kwamba ni ghayaba, aliyekuwa ndani hamuoni wa nje na alikuwa nje hamuoni wa ndani. Aliyekuwa ndani akitoa sauti asikike na wa nje, na aliyekuwa nje akitoa sauti asikiwi na wa ndani. Hawa ni ndugu wote wamejadiliana ni namna gani watamuua mdogo wao. Ama wakosea nini hawa? Hajakosa kitu. Tatizo ni kuwa kwa nini yeye amependwa, sisi hatupendwi? Wakamtupa kisimani. Wama kunta ladaihim, Allah tabaraka wa taala akielezea hawa ndugu zake Yusuf walipokuwa wakifanya, wama kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun, hauko pamoja na wao pindi walipokuwa wakikusanyika kwa jambo lao na wakifanya vitimbi. Wakamfanyia vitimbi ndugu yao, wakamtupa ndani ya kisima. Kisha alipokuja kupatikana, wakaja wakasema huyu ni mtumwa wetu sisi, kwa hiyo tutawauzia, na tutawauzia bei rahisi, bei sawa sawa na bure, na ikiwa hamna pesa tuweza wapatia ofa bure, lakini mujue ni mtumwa wetu. Wewe ambao kwamba hamuelewani na ndugu yako, wamchukia, ashakufanyia jambo kama hii. Yale wanaotufanyia ndugu zetu na familia zetu imefikia hadi ya haya aliyofanywa Yusuf alayhi salatu wassalam. Akaenda kauzwa mtumwa huyu, Akalala ndani jela. Subhana malikul. Alafu mimi nataka niwape faida vijana na nyote mnaonisikiliza. Angalieni Yusuf alayhi salatu wasalam ameketi zaidi ya miaka 10 na gerezani. Ilikuwa amekosea nini? Hana makosa. Ukiwa uko na makosa ukiingia gerezani ni dhiki. Je, hauna makosa na waishi gerezani ni dhiki kiasi gani? Lakini huyu pamoja na kuwa ni nabii wa Allah, pamoja na kuwa hana makosa, waliotangulia kabla yake, walioingia na yeye gerezani, wale vijana wawili, fatayan, vijana wawili ambao kwamba mmoja mwambia Yusuf, mimi naota asiru khamra, natengeza zabibu juice, ambao kwamba zabibu ile baada ya muda inabadilika na kuwa pombe. Wa pili akasema ahmilu fawqa ra'si khubza, mimi nabeba kichwani mchele mkate. Akaamua kwamba wewe utanyongwa na mwingine atatolewa awe ni mwenye kumhudumia mfalme. Ilikuwa mwenye haki kutolewa mwanzo ni nani? Si ni Yusuf? Lakini huyo antolewa mwanzo. Tena Yusuf akamwambia nikumbuke ukitolewa usinisahau. Allah akamjalia huyo aliyotolewa mwanzo akatoka na akamsahau Yusuf ndani miaka na mikaka. Bado hamjaelewa ni funzo lipi nataka niwape. Ni funzo lipi mnajua? Siku zote usitake faraja ya haraka, taka faraja nzuri. Huyo amepata faraja ya haraka kutoka mapema gerezani, lakini akaenda kama mfanyakazi, sawa? Lakini Yusuf ampata faraja kuchelewa, lakini akaenda akawa mfalme na yeye baadaye. Kwa hiyo bora ni faraja ya haraka ama ni faraja mzuri? Maana Yusuf ameketi muda mrefu, lakini alipotoka mfalme akasema huyu ni mtu wangu wa karibu hata kushinda waziri. Kisha yeye ndo akawa azizu Misra. Kisha kibaya zaidi, wale waliomuhusudu ndo akaja kuhitajia kwake. Na siku zote mtu akikuhusudu yeye ndo atakuwa na haja na wewe. Allah yomjalia apate na shida ambayo kwamba hana mwingine wa kumtatulia isipokuwa wewe aliyokuhusudu. Wallahi subhanallah, Allah ana muujiza mkubwa sana. Asema marratil ayamu wa ahwajatuhum alhajatu wa ahwajahum Allah tabaraka wa taala ila ash-shakhs alladhi makaru bihi فرفع الله يوسف ومكن له في الأرض وكذلك مكنا ليوسف في الأرض وهم أحوجهم الله تبارك وتعالى إلى أخيهم فهي سنة. Jua ya kuwa ni sunna na uhalisia Allah amejalia yule unayemhusudu utakuja kumuhitaji. Ndio Waarabu wakatoa msemo wao hekima, wakasema la tabsuk fi bi'rin faqad tashrabu minhu yawman, usitemee mate kisima kwa sababu kuna siku utahitaji yale maji uyanywe pia wewe. Useme bana, mimi alhamdulillah niko sawa, sitahitajia. Watema mate katika kisima, kuna siku wewe utataka kunywa yale maji. Usimdharau yoyote, usimkejeli, usimhusudu yoyote. Hujui lini utamuhitaji huyo atakusaidia wewe. Na Allah kama vile amewafanyia ndugu zake Yusuf, wamemuhusudu, alafu mwisho ukame umeingia kwao, wamekuja kwake wataka chakula. Mpaka Yusuf auliza, mnajua ndugu yenu mlimfanyia nini? Na kibaya zaidi, ilipopatikana ndugu yake Yusuf, kile chombo kiko katika mfuko wake, mkoba wake, akaonekana yeye ndo ameiba. Ndugu zake Yusuf akasema, huyu ni mwizi kama ndugu yake Yusuf. Subhanallah al-Quddus. La hawla wala quwwata illa billah. Kumbe yule ambaye kwamba ni mfalme ameibiwa, yule ndo Yusuf. Sasa Yusuf akamwambia, nyinyi ni watu waovu nyinyi. Baadaye yeye mtu mzuri aliwaambia tu wale ndugu zake, mwajua mmemfanyia nini Yusuf? Wale akasema, kumbe wewe ndio Yusuf. Tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin. Wallahi Allah amekufadhilisha zaidi kwetu sisi, hata kama sisi tumekukosea. Wallahi watu waende mbio vipi kumshukisha aliyepandishwa na Allah hashuki. Waende mbio vipi kumpandisha aliyoshushwa na Allah hapandi.
Yu'izzu man yashau wa yudhillu man yashau biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah anampatia izza anayemtaka, anamdhalilisha anayemtaka. Kwake yeye ndo kuna kheri na mambo, kila kitu maamuzi yatoka kwake, na yeye ni mweza wa kila kitu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Anasema Mutanabbi, wa adlamu ahla dhulm, watu wanaodhulumu ni yule anayeishi akiwa anaumia na uasidi kumusudu yule ambao kwamba ananeemeka kwa neema tofauti alizopewa na Allah. Usione chochote kizuri aliyopewa mtu ni neema mpaka umusudu. La, kuna vengine tunaona ni neema amepewa, lakini kiuhalisia kumbe ni adhabu, si neema. Sisi hatuelewi, tunaona yoyote aliyopewa yuko katika neema. Kuna wengine wamepewa yuko ndani ya adhabu. Fala amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha, yasikuvutie wewe mali yao wala watoto wao ukasema bwana wana neema hawa. Angalieni makafiri wanamkufuru Allah, lakini wao ndo mabilionea, wana neema. Allah sema innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha, Allah ataka kuwaadhibu wao kupitia mali na watoto wao. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Walipoyasahau maamrisho ya Allah na makatazo ya Allah wakayavuka mipaka yake, basi Allah aliwapatia mamali, akawafungulia milango ya kila njia, wakajisahau. Allah alipowachukua washakata tamaa, hawana muda tena kurudi nyuma, maji yashamwagika yazoleki. Ewe ambao kwamba unawahusudu watu, fahamu ya kuwa Allah amekupatia adhabu aina tano. Leo mtu akwambia bwana nisomee ruqya ustadh, mimi nina dhiki sana, sina raha, na nimeenda hospitali zote kupimwa, naambiwa sina shida, nisomee ruqya, labda nimefanywa sihiri au niko na jini. Hauna jini wala sihiri, uko na uasidi. Ukiwa na uasidi, hata uwe na pesa vipi, uwe na mali vipi, maadamu uko na uasidi hauna raha, uko na dhiki tu. Ndo anasema Abu Layth Samarkandi, yasilu ila alhasidi khamsu uqubat qabla an yasila ila almahsudi makruhu, inamfikia hasidi adhabu tano kabla ya kumfikia yule anayemuhusudu timbi vya hasidi. Adhabu ya kwanza, ghammun la yanqati, stress zisizomalizika. Adhabu ya pili, musibatun la yujaru alaiha, kila wakati yuko katika msiba na mtihani asiopata ujira wa kuvumilia mtihani huo. Adhabu ya tatu, madhammatun la yuhmadu biha, anapata kejeli. Mtu atawe asidi vipi ajisifu? Na ukionyesha kuona kwamba asidi ni kitu kibaya, ndo maana tunatakiwa tujiombe Mungu atukinge na asidi na wenye kuhusudu. Lakini nimesikia, nimeshtuka, kuna shaka mmoja nimemsikia namsikia asema kuna baadhi za sehemu maasidi wanaajiriwa. Yaani mtu ambaye kwamba yuko na jicho huyo akikucheki hivi kama ni mzima wa faint hapo hapo. Mtu yuajiri maasidi waje sehemu fulani kwa sababu fulani anayemchukia atakuja, huyu akimpiga jicho tu yule jamaa tayari afya yake shaharibika. Nikimfanyia madawa nitaambua nimemuua, nikimuonyesha silaha nimemdhuru. Kwa hiyo acha nimtafutie tu jicho ambalo kwamba latosheleza kuwa silaha. Kuna baadhi za nchi wamefikia hapo. Jambo la tatu, madhammatun la yuhmadu biha. Jambo la nne, yaskhatu alayhi rabb Hasidi anachukiwa na Allah na anakasirikiwa na Allah, kwa sababu yeye tayari ameshakasirika kwa kigawanyo na kadara aliyoitekeleza Allah. Mwisho, tughlaqu alayhi abwabu tawfiq. Siku zote hakuna mtu aliyepata maendeleo wakati yeye ni hasidi. Wallahi hakuna hasidi yoyote upata maendeleo. Ndio ukaona hakuna watu mahasidi kushinda wachawi. Utaenda kwao wakufanyie dawa ya kuwa tajiri wakati yeye wakati katika nyumba ya makuti. Kwa nini dawa hiyo situmia akatengeza flati zake 20? Kwa sababu yeye ni hasidi. Hasidi siku zote awe na maendeleo. Ndio ukaona katika orodha akitaja mahasidi nyuma yake ametajwa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Mwisho anasema Muhammad ibn Sirin, ili usimuhusudu mtu, sikiliza haya maneno ya Muhammad ibn Sirin vizuri, alafu nifunge khutba yangu na kisa hichi kizuri. Anasema Muhammad ibn Sirin, ma hasadtu ahadan ala shay'in min amri dunya, sijamuhusudu yoyote kwa neema yoyote inayofungamana na dunia. Li'annahu in kana min ahli aljanna fa kayfa ahsuduhu ala dunya, ikiwa huyu mtu ameneemeshwa na huyu mtu wa peponi, kwa nini mimi nimuhusudu kwa neema aliyopewa duniani wakati atapata pepo? Wa hiya haqiratun fil janna, neema aliyopewa duniani ni ndogo kushinda pepo. Sasa kimuhusudu kwa hichi kidogo, yopewa kubwa zaidi ya kuingia peponi. Wa in kana ahli an-nar fa kayfa ahsuduhu ala amri dunya, na ikiwa huyu mtu ni wa motoni, kwa nini tena nimuhusudu kwa neema aliyopewa ya duniani? Wa huwa yasiru ila an-nar, na mwisho yaingia motoni. Sasa namuhusudia nini jamani? Ikiwa amepewa neema na ni mtu wa peponi, namuhusudia nini na atapata kuingia peponi? Na ikiwa amepewa neema duniani na ni mtu wa motoni, namuhusudia nini wakati mwisho wake ni moto? Kitu gani namuhusudia? Kwa hiyo wewe kitu katika mizani hii usimuhusudu yoyote. Kunao mtu mmoja alikuwa akifanya kazi duni sana katika kasri ya mfalme. Labda ni kazi ya kusafisha viatu vya mfalme, kuvipangilia vizuri. Siku zote ukiipenda kazi yako na kazi itakupenda, na mwenye kazi pia atakupenda kwa kupenda kazi aliyokupatia. Sasa waziri mmoja ilikuwa yosikia kinyongo sana. Yamwona huyu jamaa mfalme yamkaribisha vizuri, yuaongea naye kwa bashasha, yuampenda, akimkosa yomuulizia. Sasa huyu shekhe ana nini huyu mpaka pendo wa mfalme? Pale unapoenda mahali wakaribishwa vizuri, huyu kwani ana nini yule? Amesoma wapi yule? Si hiyo iko? Sasa huyu kila kinga kwa mfalme anasema maneno yake ya busara na hekima. Asema ahsin muhsin biihsanihi fa innal musia sayakfihi isaatuhu, mfanyie mema mwema kwa wema wake, hakika muovu yamtosheleza uovu wake. Sasa yule waziri alipoona huyu apendwa zaidi na mfalme, akasema ngoja nitamfanyia kitimbi, nimuingize ndani ya kamin, ndani ya mtego. Akamkaribisha nyumbani. Njoo nyumbani, nimekualika lunch. Naona mfalme akupenda sana, sasa nimeona na mimi nikualike. Akamwalika, alafu chakula akajaza kitunguu saumu kingi. Ikiwa mdomo wako unuka kitunguu saumu tu, unaomba usikaribie swala, piga mswaki vizuri, usije kumuudhi yule unayeswali naye. Mtu wa kawaida. Je, wewe uenda na harufu zako za kitunguu saumu mbele ya mfalme, unaonaje hapo? Sasa huyu alipoona mdomo unuka kitunguu saumu na naenda kwa mfalme, sasa ikabidi mdomo wake anavaa ile barakoa, vaa barakoa vizuri ili kujizuia harufu si fika kwa mfalme. Yule waziri akamwambia, wajua nini mfalme? Waona siku hizi jamaa yako wapiga barakoa, wajua kwa nini? Sasa sijui, mimi mwenyewe nashangaa, ni siku nne namuona na barakoa. Nikwambie ukweli ama sikwambie? Niambie, lakini mimi naogopa kukueleza mfalme, usije ukanidhuru. Wanipa amani? Nakupa amani. Yule yadai kwamba wewe wanuka, mdomo wako wanuka. Sasa ndo maana yuje na barakoa hapa ili harufu yako asisikie inavonuka.
Subhana malikil quddus. Habari yoyote kufikia shekhe, fanya uthibitisho mwanzo. Mfalme kwa sababu amempatia nafasi kubwa huyu mtu moyoni, amesikia kitu kama hivi kimemuumiza, sema atanijua. Lakini hakumuonesha reaction yoyote, amiliana naye vizuri vizuri. Siku miongoni mwa siku ameandika barua mzuri, ameitia kwa bahasha mzuri, amemwambia peleka hii barua sehemu fulani, peleka hii barua sehemu fulani. Jamaa anatoka na furaha, ameshika barua yake. Akifika njiani akutana na waziri, mbona una furaha sana? Leo mfalme bwana amenifanyia mambo mazuri, ameniambia hii barua niipeleke mahali kuna zawadi nzito nitapewa. Jamaa ndo wasidi azidi kuumia, yaani mimi nimefanya yote ndo bado yapewa mpaka mazawadi. Akamwambia nipatie mimi nikusaidie kupeleka, nipatie mimi nisaidie. Bwana, hii nimepewa mimi, si mimi nakusaidia wewe, naenda chukua nitakuletea. Lakini kimoyomoyo nataka kujua zawadi gani ile ipige dafarau juu kwa juu. Basi huyu jamaa alipokithiri kutaka ile barua, waziri, wewe bwana, juzi nimekukirimu tu, leo waniona mimi sikupendi, mimi nataka kukusaidia wewe bwana. Haya, shika, nenda peleka, uchukue niletee. Akaenda kupeleka barua ile. Barua bwana, yule jamaa yuko kule ameleta ile barua, imeandikwa huyu akifika, naomba kichwa chake kitolewe juu ya shingo yake. Yule hakutaka kujua. Yule sema bwana, si mimi, barua ilikuwa si yangu, muulize mfalme. Ambia, yani mfalme alete barua ifike mpaka hapa, kisha mimi sitekeleze maamrisho yake tena, niende kamuulize ilikuwa ni huyu. Yeye ameniambia atakayeleta barua. Sasa mimi sikutajua jina, ingekuwa imekuwa jina labda wewe umeleta barua. Akamaliza. Bas siku ya pili mfalme muona jamaa ingia kama kawaida, ahsin ila almuhsin biihsanihi fa inna almusia sayakfihi saatu, mfanyie mema mwema kwa wema wake, hakika muovu itamtosheleza uovu wake. Mbona tena shekhe, vipi? Amuuliza swali, vipi barua yangu ilifika? Amefika kitambo, nilikutana na waziri ameniomba nimpe, nimempatia, ampeleka. Waziri yupi? Waziri fulani yule alileta ombea yule ndo ampeleka. Akamwambia sasa, hebu niambie, mbona wavaa barakoa? Akamweleza ile kisa vile ilivyoenda mpaka akavaa barakoa. Akamwambia fakad kafa lilmusii isaatuhu, ishamtosheleza uovu muovu uovu wake. Wala yahikul makru sayyi'u illa biahli, haistahiki vitimbi vibaya isipokuwa watu wabaya. Man hafara hufratan li akhihi dakhala fihi, ukimchimbia ndugu yako shimo, basi wewe ndio wa kwanza utakaoingia katika shimo ile. Man hafara qaliban sakata fihi qariban. Waislamu, mada ya hasad ni mzuri sana, ina vipengele vingi sana, lakini nasikitika kusema siku zote anayekuhusudu ni mtu wa karibu yako. Usitarajie wewe dereva matatu usudiwe na khatibu msikitini, mkulima na usudiwe na mkulima, mfanyibiashara wa hardware atahusudiwa na mfanyibiashara wa hardware, mfanyibiashara wa ration atahusudiwa na wa ration, shekhe khatibu nitamuhusudu shekhe wangu khatibu. Sote tuliofanana katika neema ndio tuhusudiana. Kibaya sasa tuko katika wakati tuhusudiwa na familia. Ndo wenye hekima wasema abaid la tubaid wal aqarib la tuqarib innal aqarib kal aqarib bal ashaddu min al aqarib. Sema wa mbali usimweke mbali, kwa sababu huyu ndo atakufaa. Zamani ilikuwa mboa unayezaliwa na yeye ndo atakayekufaa, lakini siku hizi wanasema damu si nzito tena. Na yule wa karibu usimweke karibu sana, kwa sababu wa karibu ni kama scorpion, inge. Fal aqarib kal aqarib, kama inge, bal ashaddu min al aqarib. Na nyinyi angalieni maisha yalivyokuwa. Leo ukipatwa na shida ukienda kwa jirani yako atakusaidia, lakini ukienda kwa ndugu yako, usiniletee bwana. Yuko na uwezo kusaidia lakini hata kusaidia. Leo uko na ndugu zako katika familia hawezi kusaidia chochote, Lakini yule jirani yako, hata labda wengine tunaowajua si dini yetu, lakini ataenda mbio lako lifaulu, lakini ndugu yako anaenda mbio lako lifeli. Lakini ndio hiyo, hatuwezi kata kizazi. Tuombe Mungu wao watu, Allah aongoze na sisi tuongoke, na mwisho tuseme kama vile alivyosema Yusuf kuambia ndugu zake kwamba nyinyi Allah wasamehe kwa sababu fitna imeingia baina yetu kupitia shetani. Tusahau yote tutakaofanyiwa, tujue kwamba Yusuf alifanyiwa zaidi na zaidi, lakini mwisho alisamehe. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.